Chadema ndugu Tundu Antipas Lissu amekuwa akizungumza kuhusiana na hizi chaguzi kwamba zimekuwa zikigubikwa na rushwa ama fedha zinazofahamika kama fedha za Mama Abdul na Abdul, na mara nyingi tumeona akizungumza zaidi katika chaguzi. Tunajua sasa katika chaguzi, lakini wakati ule uchaguzi wa kanda vile vile pia alizungumza kwamba fedha hizi zimekuwa zikiingia katika chaguzi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na alienda mbali zaidi na akasema wazi kwamba Chama cha Demokrasia huwa chenyewe kiko hoi, hakina fedha, lakini wanashangaa fedha zimekuwaje. Mmoja wa watuhumiwa namba moja, Mheshimiwa Ezekiel Bogo Wenje, tuko naye kwenye exclusive interview kwa sababu pia ni miongoni mwa waliotajwa, maana ndiye mtu pekee aliyetangaza nia ya wazi ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, na hivi karibuni pia ametajwa kwamba yeye ndiye aliyeshiriki kumpeleka Abdul nyumbani kwa makamu mwenyekiti wa sasa ambaye pia ametangaza nia kugombea nafasi ya uwenyekiti taifa. Niko na mwenzangu, mimi naitwa Alois Nyanda, niko na Yohana Gwangai. Ndugu Yohana, kwema?
Kwema kabisa.
Anaendeleaje?
Mimi niko vizuri.
Mheshimiwa, karibu sana. Karibu sana kwenye mazungumzo yetu.
Asante sana bwana. Asante sana, asante sana. Yohana, asante sana. Asante sana.
Tumefarijika kuwa na wewe.
Shukran.
Mambo ni mengi. Hongera, tangu umeshinda uchaguzi wa kanda hatukuwahi kuzungumza. Hongera sana katika hilo.
Ni kweli, ni kweli. Thank you, nashukuru sana.
Bila shaka majukumu yako yanaendelea au tayari kuna ugumu?
No, tunaendelea na kazi na mojawapo kwenye chaguzi za serikali za mitaa tumefanya kampeni kubwa sana na kama mwenyekiti wa kanda nimefika maeneo mbalimbali na naweza nikasema kwa nguvu kabisa, sidhani kama kuna mwenyekiti wa kanda amefanya mikutano kama mimi, kwa sababu tulihesabu na watu wangu mikutano yangu yamefika mikutano kama 42 katika siku 7.
Okay.
Kwa tumefanya kazi kubwa na kazi inaendelea.
CCM imeshinda kwa asilimia 99 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Labda mmepoteza mvuto sasa.
Actually, sio issue ya kupoteza mvuto. Kama unajua kwenye historia tu kidogo, 2019 tulienda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, watu wetu wakakatwa nchi nzima kwamba wajui kusoma na kuandika, ambao sio kweli. Tukaenda tena kwenye uchaguzi mkuu 2020. Haukuwa uchaguzi, sisi tunaita ulikuwa ni uchafuzi, kwa sababu process yote ya uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ni process. Process yote ilikuwa imegubikwa na mambo ya hovyo. Kwenye huu uchaguzi pia ni process, kila sehemu kulikuwa na red flag. Kwa mfano huu uchaguzi serikali za mitaa tulianza katika process ya uandikishaji. Tulianza process ya kuandikishaji, tukaenda process ya baada ya kupeleka mawakala. Katika uandikishaji pale tu maeneo mengine wakapeleka wanafunzi wa kujiandikisha ambao ni under age. Wengine maeneo mengine wakaongeza tu idadi ya watu ambao hata hawapo. Kuna watu mpaka wanatoa mifano kwamba yeye mke wake alifariki, mwingine mke wake alipotea, lakini waliandikishwa pale. Siku ya uchaguzi maeneo mengine kura ambazo zimeshapigwa kabisa zimekamatwa maeneo mengi. Kwa sio kwamba sisi tumepoteza mvuto, CCM tumepoteza mvuto, ndio maana wanafanya uchafuzi tunapofika kwenye kile uchaguzi. Yaani hawaji kwa haki kwa sababu wamepoteza mvuto.
Kwa sababu hiyo Yohana yuko hapa na kwenye hilo la uchaguzi kidogo. Ninaifahamu mimi Chama cha Demokrasia kwamba kinajaribu kupigania haki wakati wote, na kinavyohisi kwamba kuna mambo hayaendi ndivyo, wanaamini sana kwenye kukimbilia mahakamani.
Yeah.
Uchaguzi huu umekuwa na dosari, mmelalamika kuonewa, mmelalamika wakati wengine kufanyiwa vurugu. Hivi kwa nini siku hizi kama falsafa ya kwenda kudai haki mahakamani inapotea? Uchaguzi wa mwaka 2020 hamkupeleka kesi hata moja. Uchaguzi kama huu pia sioni kama mkihangaika kupeleka kesi. Mmepoteza imani na mahakama pia. Sioni mkihangaika hiyo, wakati ndo msingi mliokuwa nao muda mrefu sana.
Kuna incidents nyingi ambazo huko nyuma ambayo inaweza ikapelekea sisi tusiwe na confidence sana na mahakama. Zipo nyingi, ingawa sio kwamba tuna confidence na mahakama completely. Wapo majaji na mahakimu ambao wanafanya kazi yao kwa weledi, isipokuwa sasa uchaguzi kama huu ukihesabu idadi ya vijiji, vitongoji na mitaa nchi nzima, ambapo karibia kila almost 90% ya haya maeneo ulifanyika Yani uchaguzi ulivurugwa. Na sheria inataka actually huwezi ukachukua hizi kesi zote ukafungua nini? Ukafungua mashtaka lump sum. Sheria inataka yule mgombea, kila mgombea afungue nini? Kesi ya malalamiko, kama ana malalamiko, mgombea afungue nini? Tuna wagombea wangapi? Haya, huo muda tutakaopoteza pamoja na hizo resources. Kwa sababu kuendesha kesi unahitaji fedha, resources inahitajika, utafute mahakimu na kila kitu.
Resources.
Kwa hiyo technically ni kupoteza muda, kupoteza focus.
Okay.
Na ndio maana eventually tumesema, kwa sababu haya mambo yanajirudia. Juzi kamati kuu imekaa ikatoa resolution kwamba no reforms no election. Na hapo ndio msimamo wetu kwa sasa.
Okay.
Ndugu Ezekiel Wenje, ndani ya chama chenu kwenyewe kunaonekana sasa mna chaguzi nyingi na mmetoka kwenye chaguzi za baadhi ya kanda. Nadhani mmemalizia jana, kuna kanda ambazo mbili mmemaliza chaguzi zenu katika chama.
Yeah.
Lakini kumekuwa kwa nyakati tofauti kiongozi wenu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu, amekuwa akisema kwamba chaguzi hizi kwa sasa hivi zimegubikwa na tuhuma za rushwa na ameita pesa za Abdul. Tuanzie hapa, chaguzi zenu hizi, makamu mwenyekiti wenu anasema kwamba kuna pesa za Mama Abduli na pamoja na Abduli mwenyewe. Mmefikaje hapa?
Na nakumbuka kwa kumbukumbu zangu toka tulipoanza, actually kanda yangu mimi tulikuwa kanda ya kwanza kufanya uchaguzi. Lakini hapo tulikuwa tumeshafanya uchaguzi. Kumbuka tunaanzia matawi, tunakuja tunaanzia misingi, matawi, tunakuja mpaka sasa tumefika level hii. Nakumbuka nafikiri ilikuwa kwenye tarehe 4 hivi Iringa, mwezi wa 5, Mheshimiwa Lissu akiwa ameenda pale kwenye mkutano wa hadhara kipindi uchaguzi wa kanda zinakaribia. Nafikiri hapo ndo nilisikiliza akisema mara ya kwanza kwamba kuna fedha nyingi zimeingizwa kwenye uchaguzi wetu. Sasa na akataja kwamba ni pesa za Abdul na Mama Abdul na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni shutuma nzito actually kutolewa na makamu mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama chetu. Sasa akazitoa pale, tukarudi kuna kikao cha kamati kuu iliyofuata pale. Kwa tukaanza kuulizana kwamba hebu tuambie hizi fedha amepewa nani na ni shilingi ngapi? Kumbuka Iringa pale kanda ile ya Nyasa alikuwa anagombea Msigwa na Sugu. Kwa unapoenda unamsimamisha mgombea moja alafu unatoa shutuma kwamba kuna fedha zipo nyingi, maana unajaribu kusema kwamba huyu mgombea huyu uliye naye huyu ni msafi, alafu yule ambaye anashindana naye sio msafi. Yani technically ndicho alichokuwa anajaribu kusema. Hakuna ushahidi wowote ambao makamu mwenyekiti amewahi kutoa. Hata hivyo, kama mwenyekiti wa kamati ya maadili, unapoambiwa au unapopata fununu au unapokuwa na ushahidi kwamba kuna fedha chafu zimeingizwa kwenye chama, kuna process ya kuanza kuinitiate. Wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya maadili, report kwenye chama kwa maandishi, alafu kamati yako itakaa, na kwa sababu kuna wajumbe kwenye kamati ya maadili. Hiyo ndio standard ya dunia inayotegemewa kwa kiongozi wa level ya makamu, kwamba inapotokea issue kama hiyo, yeye ni mwenyekiti. Kumbuka katiba yetu imempa mamlaka, sio mwenyekiti wa chama, yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya nini, maadili. Tuhuma kama hizi anatoa yeye ndiye amezitoa tu, maanake anapozitoa na yeye ni mwanasheria, maanake tunategemea na ushahidi. Sasa kama una ushahidi, why don't you start initiate process ya disciplinary action, kwa sababu imekuwa provided for kwenye katiba ya chama.
Lakini Mheshimiwa, labda kuna mawili hapo. Ameitoa tuhuma hadharani na ametoa zaidi ya mara 4 hivi akijaribu kuzungumza kwamba fedha imemwagwa kwenye chama na chama hakina fedha, kiko hoi wakati wote, hata katika chaguzi huwa mnaungaunga. Mbaya zaidi amesema kwamba wewe ni miongoni mwa lile kundi lililokwenda nyumbani kwa Abdul, lakini akikutaja wewe kama mtaani unasema kama dalali namba 1, kwamba ndiye uliyemchukua Abdul na ukampeleka nyumbani kwake kwa nia ya hongo. Na awali haikutajwa sana, ila juzi imethibitisha kwamba wewe ndiye uliyempeleka, kwa sababu hakuna mwanachama wa Chama cha Demokrasia mwingine yoyote aliyetangaza nia ya kugombea makamu mwenyekiti nje ya wewe. Kwa automatically Mheshimiwa Lissu anasema ndugu Wenje ndiye aliyemleta Abdul nyumbani mimi kuhongwa, na akitaja kamati ile imevurugwa vurugwa pia imehongwa sana. Unatajwa.
Okay, nataka sasa hapo nafikiri watu wengi wanataka nizungumzie hili. Lakini kabla sijaenda kwenye hili, nataka tu kumaliza kidogo. Katika katiba yetu na chaguzi zetu kuna procedure ya malalamiko, kukata rufaa pale ambapo una ushahidi kwamba kuna vitendo vya kimaadili, yani wa utovu wa kimaadili vimefanyika katika process ya uchaguzi, ikiwemo rushwa. Kwa kuna process ya kukata rufaa. Kuna rufaa zote zilikatwa. Na actually makamu wetu mwenyekiti ndiye alikuwa mwenyekiti wa hizo kamati za rufaa. Zote zilikatwa pale. Yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wa kamati hizo. Sasa mwenyekiti na rufaa zililetwa pale. Kamati yake ikakaa ikajiridhisha. Kuna maeneo ambapo wali reverse. Kwa mfano kanda ya Nyasa kuna uchaguzi wa Bavicha, mwenyekiti wa Bavicha aliyetangazwa kule, kijana mmoja alikuwa anaitwa Vitus Mkuna. Baadaye kamati ile ilipojiridhisha kwamba aliyeshinda kule alikuwa anaitwa Baleke, lakini Victor Baleke, lakini kulikuwa na percentage computation za kura so waka reverse yule Baleke akanini akatangazwa sasa kama ndio mshindi. Kwa hiyo kuna vitu vilivyofanyika. Kwa hiyo malalamiko hayo yote, hata hii kanda ya Victoria na mimi nilishtumiwa, lakini walionishtumu walipeleka makaratasi yao hapo, ikaonekana hakuna ushahidi. Naturally makamu mwenyekiti ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa hiyo kamati. Kwa hiyo tuna katiba ya chama, we have processes within the party ya kudeal na mambo kama haya kwenye chama. Huwezi ukadeal nayo kwenda kurandaranda huko mtaani na kusema sema maneno mengi. That is not the process.
Lakini ndugu Wenje, kwenye hilo hilo la kwamba mna process ndani ya chama, juzi makamu mwenyekiti wakati anazungumza amesema kwamba kuna mwandishi aliuliza hilo swali wakati anatangaza nia, na majibu yake yakawa ni kwamba yeye ili aweze ku initiate hiyo process anatakiwa secretariat ya chama anakitegemea, akasema ndio wao ndio wenye resources na pia anatakiwa aagizwe na kamati kuu
Kwa hiyo yes.
Kiufupi kwenye maelezo yake ni kwamba ni kana kwamba ni kama alikwamishwa kutenda kazi yake kwa sababu yeye hana resources yote.
Hivi kwenda kukaa kwenye kikao unahitaji resources ipi?
Anasema yeye hana watu, hana watumishi yeye, watumishi wako kwa katibu mkuu,
na hata ofisi ya
No.
hata ofisi hana.
Makamu mwenyekiti hana ofisi pale makao makuu.
Lakini hana watu, alisema. Sana sana alichokisisitiza hana watu.
Ndio ngoja niseme, kamati ya maadili kuna prescription ipo kwenye katiba yetu kwamba kamati ya maadili ilikuwa composed na kina nani. Na kumbuka hizi tuhuma nyingi ametoa yeye, hata sio katibu mkuu. So expectation hata katibu mkuu ila initiate hicho kikao basi kikae na awezeshe, angeandika barua yeye basi akaambatisha na ushahidi kwamba katibu mkuu na ushahidi huu na huu na huu na huu dhidi ya mtu fulani, dhidi ya yule, dhidi ya yule. Kwa naomba kamati ya maadili iwe initiated ili kazi ianze. He has never done that. Hajawahi kufanya hivi. Yeah? Na naturally makamu wetu ameshashutumu watu wengi sana. Sasa naanzia kwangu kwenye hili.
Tuanzie kwako. Tuanzie kwako ambaye wewe unaonekana ndiye dalali wa kuhakikisha kamati kuu nzima inahongwa.
Oya, hii dunia unapotaka kuwa kiongozi, uongozi ni cocktail ya mambo mengi sana. Yaani uongozi ni cocktail of so many ingredients. Yaani kuna many ingredients zinazokuja inafanya mtu kuwa a solid leader. Mojawapo ni uvumilivu, usikivu, kutokukurupuka, ya? Upate ushauri. You take time kufanya analysis. Huo ndio uongozi. Unaweza ukawa mimi Wenje hapa na masters ya business management, lakini hiyo masters peke yake hiyo hainifanyi mimi kuwa kiongozi bora, tofauti na hizi ingredients zingine. Kwa mimi hizi tuhuma zimetoka mara ya kwanza mwezi wa 5 mwaka huu. Nimevumilia kuanzia mwezi wa 5 mpaka leo ndio nimeamua kwamba nataka kuzungumza. So you can imagine, hii ni resilience, huu ni uvumilivu, ni kutafakari, and this is leadership. Sasa mimi ni kiongozi nchi hii. I've been around for some times. Kwenye siasa inawezekana kama miaka 20 almost. I've been around. Nafahamiana na watu wengi hapa Tanzania. Hata Mama Samia ambaye rais wetu tulikuwa naye bungeni. John Pombe Magufuli, hayati Magufuli tulikuwa naye bungeni. Majaliwa yule waziri mkuu tumeingia naye bungeni, actually tulikuwa tunajitaka form 1, form 1. We went same time. So I've been around. So siku moja nilienda kwenye function fulani. That was mwaka jana mwezi wa 10.
Naomba mweke hizi dates vizuri, kwa sababu hapo ndo naanzia genesis ya hili jambo. Mwaka jana mwezi wa 10, that is 2023, nilienda kwenye function fulani. Nilipofika kwenye ile function, tumekaa katika utambulisho, sasa tumekaa kwenye meza, kuna jamaa mmoja amevaa kanzu alikuwepo hapo, nikatambulishwa kwamba huyu anaitwa Abdul, ni mtoto wa rais. Oh, basi tukasalimiana, tuko kwenye function. Akamwambia, mheshimiwa, mimi nakufahamu bwana, sema tu mimi sio mwanasiasa, huwezi kunijua. Sasa basi tukazungumza, tukabadilishana contact. Remember the date. Mwaka jana mwezi wa ngapi? Wa 10. Sasa katika kuzungumza tukabadilishana mpaka contact za nini. Sasa hapo hapo nikamuuliza, hivi kwa nini serikali ya mama, actually nilitumia lugha mama yako, kwa nini serikali ya mama yako haitaki kumlipa Lissu pesa zake? Kumbuka Lissu alikuwa anadai serikali pesa zake na
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.